Kwingineko, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini KPA Daniel Manduku pamoja na afisa wa shirika hilo wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 12 kila mmoja au bondi ya shilingi milioni 30 na mdhamani wa kiasi hicho. Wawili hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Lawrence Mugambi kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yao. Manduku anatuhumiwa kwa kuruhusu kulipwa shilingi milioni 248.8 kwa kazi ambayo hakuitekeleza. Vilevile anakabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka pamoja na kukiuka sheria za utoaji zabuni. Kesi hiyo itatajwa tarehe 25 mwezi Septemba na wawili hao watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa hadi watakapolipa dhamana hiyo.
Request or condition that the accused should be ordered not to leave the jurisdiction of this court. I'm not sure what that means. Is he not allowed, or do they request that he should not be allowed to leave Nairobi?
First accused person is not a flight risk and has not manifested any intention whatsoever to be a flight risk in the future.
I have considered the nature of the offense against the accused, the issue of the public funds subject of these charges, which will be going for trial, and the need to ensure application of bail inspires public confidence in the administration of justice. I thus set the terms as follows. Each accused shall deposit a cash bail of Kenya shillings 12 million, in the alternative, a bond of Kenya shillings 30 million plus a surety like amount.